Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 17 hadi 24. Nitasoma. Ikawa baada ya hayo, mwana wake yule mwanamke, bibi ya nyumba ile, akaugua. Ugonjwa wake ukazidi hata akawa hana pumzi tena. Akamwambia Eliya, "Nina nini nawe, e mtu wa Mungu? Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe, ukamue mwanangu?" Akamwambia, "Nipe mwanao." Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake. Akamwomba Bwana, akanena, "E Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake hata kumsafisha mwanawe?" Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu. Akamwomba Bwana akanena, "E Bwana Mungu wangu, nakusihi, roho ya mtoto wangu imrudie ndani yake tena." Bwana akaisikia sauti ya Eliya, na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka. Eliya akamtoa mtoto, akamchukua toka orofani mpaka chini ya nyumba ile, akampa mama yake. Eliya akanena, "Tazama, mwanao yu hai." Mwanamke akamwambia Eliya, "Sasa najua ya kuwa wewe ndiye mtu wa Mungu, na ya kuwa neno la Bwana na kinywani mwako ni kweli." Hilo ndilo neno la Bwana.
Taendelea kusimama tusikie habari njema ya wokovu wetu kama ilivyoandikwa katika Injili ya Mtakatifu Mathayo, sura ni ya 3 kuanzia 13 hadi 17. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, "Mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?" Yesu akajibu akamwambia, "Kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote." Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunikia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye." Hii ndiyo Injili ya Kristo. Haleluya! Sifa kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Umetutendea. Tumekuja hapa kuambia asante. Tumekuja hapa kuomba ukatuinue na kutubariki. Mungu wa rehema, tumekuja tukiomba ya kwamba sisi ambao ni wanyonge sana, ututie nguvu ya kusimama nyakati hizi ngumu na kujua ya kwamba uko upande wetu. Dakika chache ambayo nasimama mbele yako kunena na neno na watu wako, tumia maneno haya yalete mabadiliko katika maishani mwa watu. Naomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Happy New Year. Nataka kuwakumbusha kwamba tumefika mwaka wa 2023 na nawaambia karibuni sana in the year 2023, na kila mmoja wetu tuna sababu ya kushukuru Mungu. Nilitaja katika ibada hiyo ingine ya kwamba tulitarajia tukutane kabla mwaka kuisha na mwezi kuanza, lakini Mungu amefanya kwamba tukutane leo. Kwa hivyo nisingeenda mahali popote, niliona tuje hapa kama mwaka uko mpya hivi ili niwaambie Happy New Year. Jambo lingine nataka kuwakumbusha kwamba kila mwaka ukuja na mabadiliko. Mchungaji wetu Faith amepata uhamisho, amepata transfer na ameenda kanisa linaloitwa St. Paul South C, ambaye mngeweza kumtembelea, mwaweza kumtembelea huko sasa. Leo ni kasisi wetu, lakini kuanzia kesho sasa yeye si kasisi wetu tena, ameenda St. Paul's South C. Na tunashukuru kwa sababu tumeletewa mgeni, ndugu ambaye amefanya kazi ya Mungu kwa muda, amekuwa kasisi ama amekuwa vika, na sasa ameletwa kwa taraja ya kukua curate hapa, na tunashukuru ya kwamba atakuja kushikilia mahali mchungaji Faith ameachia, naye atakuja afanye hivyo. Mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu nilikuwa nashangaa mwaka huu utanipata hapa kweli, lakini nimejipata niko hapa, ishara ya kwamba Mungu bado ana kazi yangu kufanya mahali hapa, na wakati kazi yangu itamalizika, nami nitasonga mahali pengine, lakini kwa sasa I am a proud, or I'm your proud vicar to continue serving you as your vicar. Can you clap for your proud vicar for continuing serving you? Nataka tuwase maneno haya kutoka Wafalme wa Kwanza mstari wa 17. Tumesoma katika ibada hiyo imepita na tumesomewa First Kings chapter 17 verse 17 to 24. Na maneno haya yaliandikwa wakati ulimwengu umeingia what we call a panic mood. Unajua kuna maisha ingine unajikuta you are in panic mood. Maisha haiendi sawa kila wakati. Kuna wakati, kuna Waswahili wanasema kuna panda shuka katika maisha. Na maisha haya yalikuwa yameingia panic mood. Lakini Mungu akakuja akatenda makuu. Yaliyotendeka pale ni kwamba Elijah aliendelea kuambia watu wana wa Israeli waishi maisha yanayopendeza Mungu, wakakae kama watu wa Mungu. Akawakumbusha kwamba hao si wa mataifa. Wanapoona wengine wanaingia katika ushoga, hao wasiingie. Wanapoona wengine wameshikilia wizi na usherati na uongo, hawa wasiingie katika maneno haya. Lakini waliendelea kuishi maisha yasiyofaa machoni pa Mungu. Na kwa hivyo Elijah akabadilisha ujumbe wake kwa wana wa Israeli. Akakuja akizunguka akisema hivi ya kwamba miaka tatu hakutanyesha na hatutakuwa na chembe chembe yoyote ya maji. Mungu amesema ya kwamba si yeye ndio hutoa mvua, sasa ameifungia mvua hiyo, haitanyesha. Si miezi 3, si siku 3, lakini miaka 3. Bwana asifiwe sana. Na waliokuwa wanasikia hivi, wengine walimdharau wakasema, kwani yeye ni Mungu asimamishe mvua?
By the way, kuna watu wengine wa ajabu sana mahali nilikuwa nakuwa, walikuwa wanajiita rainmakers. Sijui kama kwenu mshawahi kukutana na watu wanaojiita rainmakers. Mimi siku moja nilikutana na wengine wakaniambia hao ni rainmakers. Siku zile nilipokuwa penye nilizaliwa, na huyu Elijah alienda akawa ni kama he is the rainmaker, na akasema ya kwamba sasa miaka 3 hatutakuwa na mvua, na akasema ya kwamba sio ujumbe wake, ni ujumbe wa Mungu kwa watu wa Mungu, ya kwamba hatutakuwa na mvua kwa sababu wamekufuru Mungu, wameishi maisha yasiyopendeza Mungu. Sasa Mungu amesema ya kwamba anawawaachilia. Kuna hatari katika Mungu kukuachilia. Bwana asifiwe sana. Ni ngumu sana Mungu anapoanza kukuachilia mambo yaliyo ya kawaida. Just get in. Just get in and get seats. Feel free. Msisimame huko nje sana. Nasema ya kwamba kuna hatari kubwa tukifika mahali sasa Mungu anasema atatuachilia. Hebu sema usituachilie Mungu. Simama na sisi wakati wowote. Wakati wana wa Israeli walijikuta Mungu amewaachilia na amefunga mbingu kutotoa mvua kwa miaka 3. Akasema kwamba miaka 3 hatutakuwa na mvua. Na kukawa na changamoto mingi sana. Kitu cha kwanza kilichotokea, kulikuwa na what we call a desperate situation. A very desperate situation. Miaka 3 hautaona kitu nje ambayo ni green, kila kitu inakauka, si ndio? Si wanyama wanakula chakula hiyo? Hakuna. Kukawa na a very desperate situation. Kukawa na vifo nyingi sana. Watu, wanyama na mimea wakawa na vifo mingi sana. Jambo hili likasababisha mpaka mtoto wa huyu mama ambaye alikuwa mjane, hata yeye akasema amekufa. Akakufa, the son passed on. Na kila mtu akawa na a panic mood ya kwamba si tu wao, watu waliona kifo kila wakati. And one of the most dangerous time is when you are seeing death all the time. Unaamuka na ujui kama utamaliza ni saa moja ama utamaliza siku moja ama utamaliza mwezi moja, unaenda ukingojea kwamba kifo kinakuja. Wanakaa wakingojea hivyo. Mambo hayo ukisoma verse 12, kuna huyu mama ambaye Elijah alitembelea wakati huo na akasema maneno haya, I'm gathering a few sticks to take home and make a meal for myself and my son that we may eat and die. Sasa yeye aliona ya kwamba amebaki na tuchakula tudogo, akaenda nje kuokota tuvijiti, na anaambia mtumishi wa Mungu ya kwamba sasa nimefika mwisho, sasa sina chochote, sasa ninaokota tu vijiti hii ili niende nitengeneze chakula na nife. Somebody was asking us when we were young, ama mtu alikuwa anatuuliza kama unajua unaenda kukufa, what will you do? Lakini huyu mama aliamua ya kwamba aende nje aokote vijiti ama tuite kuni, atengeneze chakula akule ili afe. Na si tu yeye, lakini hata mtoto wake afe. Maana kila wakati aliona kifo machoni pake. Psychologists say that if you start seeing a challenge, ukiamka asubuhi na uanze kujiambia kwamba leo nitakuwa na kichwa itaniuma, leo sitatoboa, lazima kichwa iniume. Hautakaa masaa 3, kichwa itaanza kuuma. Si wewe mwenyewe ndio umejiletea hiyo shida. Kile unachoita ndio na unapata. Sasa watu wanajiitia mashida. Watu wanajiletea mashida wenyewe. Huyu mama alipoangalia nyuma na mbele, Akasema ya kwamba wakati wake wa kufa umefika, na akasema ya kwamba ataokota aende akakufe. The situation was very hopeless. Alijikuta katika hali isiyo na tumaini kabisa, alikufa tumaini kabisa. Lakini kuna tendo ambayo Elijah alitenda ya kufufua tumaini yake. Na asubuhi ya leo tunasema ya kwamba ili mwaka huu uwe mwaka wa mabadiliko, lazima turuhusu. Kama tumaini yako ilikuwa imekufa mwaka jana, lazima turuhusu Elijah aje katika maishani mwetu. Kama tumekuwa watu wa kusema ya kwamba tunangojea kifo, tuseme ya kwamba tunangojea ushindi katika jina la Yesu. Wale ambao wamesema ya kwamba tunangojea umaskini na wanangojea kabisa ije, kwa sababu wamehesabu ya kwamba wamejaribu hii haikufaulu, hawamejaribu hii haikufaulu. Wale ambao wanangojea hiyo, Mungu anasema ya kwamba waweza badilisha maishani. Kuna mtu ambaye ametuma katika maishani mwako anayeitwa Elijah ambaye anaweza badilisha maisha yako. Na wakati huu sio Elijah ametumwa, lakini ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Elijah akakuja akamwambia atengeneze chakula hiyo, na akamhakikishia kwamba chakula chake hakitapungua. Na kwa hivyo akaendelea kupokea kile tunaita a miraculous supply of flour and oil. Aliendelea kupokea na kupokea. Mungu akapandisha mama huyu ambaye alikuwa wa kujililia, mama ambaye alikuwa wa kuchurumia sana, akampadilisha. Mara nafikiria kwamba alikuwa anasema ya kwamba aishi mwanangu angekuwa hai. Mara nyingi anashangaa ya kwamba I wish ningekuwa hii na hii, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu akampadilisha. There was a miraculous supply. Na akafurahia sana, maisha yake ikabadilika. Katika theology tunasema a widow who stepped into out of step, a widow stepped out in faith. Alichukua hatua ya imani, akaamini yale ambayo aliambiwa na akashikilia yale ambayo aliyoshikiliwa. Na nini iliyotendeka? Akapata the supply, akaendelea kupata supply. I want you to experience that in your life this year, that you have very little. You have something that is very little. When the little thing that you have, God is going to multiply it, and you are not going to die, but you are going to see the glory of the Lord. Utaona ushindi wa Mungu, utaona baraka ya Mungu. Hiyo ndiyo Mungu anayotukumbusha asubuhi ya leo. Shetani hakumwacha. Baada ya muda fulani, huyo mtoto ambaye alikuwa akakufa. Na tena imani yake ambayo ilikuwa imepanda, labda imefika 90% or 95%, ikateremuka pa, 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 ikarudi tena 0%, ikarudi chini. Mama huyu akawa na uchungu sana. Mama huyu akarudi, kilio chake alichokuwa nacho kikarudi, na akaanza kulaumu huyu mtu wa Mungu. Akamlaumu sana, wewe ndio umesababisha kifo cha mtoto wangu. Akaanza kufanya, katika Kiingereza tunaita licking the wounds. There are some of you who are stuck because instead of seeing the blessing of the Lord, badala ya kuona uponyaji wa Mungu, badala ya kuona Mungu yale ambayo amekutendea awali. And I like my sister what she has said, huyu dada yetu anasema hamuna habari kile Mungu ambaye amemtendea. And watch the space. God is going to vindicate her. Kwa sababu ana trust, si kwa nguvu yake, si kwa bidii yake, lakini ni Mungu ambaye amemuinua. Bwana asifiwe sana. Sasa badala ya kuona hayo, akachirudi akaanza kujihurumia, chuki ikarudi ndani ya moyo wake, kujililia ikarudi ndani ya moyo wako, the misery, the fate ikarudi katika maishani mwake, misfortune ikarudi ndani yake, kwa sababu mtoto wake amekufa. Na alipoenda kwa mtumishi wa Mungu tena, mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba nipatie mtoto wako. Nilisema katika ibada hiyo iliyopita ya kwamba Kuna kitu tunachofanya kwa mzaha sana katika ibada ama katika Uanglikana, wakati tunasema tabu zetu zote, kazi zote za mwovu shetani, tunasema kwa mzaha sana. Mwaka huu ili tupate kuona mabadiliko, lazima tuseme tukiamini ya kwamba sasa sitabeba tabu zangu tena. Haitoshi kukuja na shida hapa na urudi na shida nyumbani. Kuja ukiamini ya kwamba Mungu analeta mabadiliko. Kuja ukiamini ya kwamba Mungu atakutendea. Sasa yeye alirudishiliwa mambo haya yote. Na shetani ni mjanja kwa sababu akitaka kukuweka katika kukufix ama kukufungia katika mahali ambapo utajililia milele, anakuletea hiyo mashida mingi sana. Nafikiria mama huyu wa Zarephath ambaye alikutwa na Elijah, na Elijah akampatia chakula. Maisha yake yalikuwa chini zaidi wakati mtoto wake alifariki. Bwana asifiwe sana. Lakini asante kwa sauti hizo zote za shetani. Sasa umeshindwa. Sasa umeingia katika shimo. Sasa hautajiweza. Sauti ambazo tunasikia, we call them common voices that you hear. We are in the situation that we are in because of the voices that we have obeyed. Some of you have obeyed the voices of sickness. Wengine wamekubali kifo. Wengine wamekubali chuki iwatawale katika maishani mwao. And so we remain in that situation. Lakini katika sauti hizi zote na makelele hizo zote ambazo mama alijikuta nazo, ya kwamba shetani amemfunga, and I call them, those are the chains that the enemy holds you with. Anakushika na chuki, anakushika na machangamoto, anakufanya kuonya ya kwamba hujiwezi, anakushika na kujihurumia, anakushika na kujililia na hauoni chochote, unafinyiliwa na mambo haya. Alisikia sauti ya mtu wa Mungu. Kulikuwa na sauti nyingi ambazo zilikuwa zinamsumbua, lakini mara ingine huyu mama wa Zarephath alisikia sauti ya mtu wa Mungu, na sauti ya mtu wa Mungu ikasema ya kwamba give me this child. Bwana asifiwe sana. Nipatie mtoto huyu, nipatie mtoto huyu. Ni changamoto gani ambayo hujapatia Mungu? Ni shida gani ambayo umeshikilia? Ni nini ambayo shetani anakukumbusha kila wakati? Kuna wengine wanasema ya kwamba hata babu zangu hawakuweza jambo hili. Hao walikuwa babu zako. Mungu anadili na wewe tofauti. Bwana asifiwe sana. Mama yangu alipitia shida hii, lazima nipitie shida hii. Huyo alikuwa mama yako, wewe ni wewe na una uhusiano wako na Mungu. Lazima tuvunje mipaka hizo ambazo shetani ameweka mbele yetu, ili maisha yetu yabadilike, ili tusikae katika maisha ya kujihurumia na kujililia na kukaa mahali pale ambapo Mungu ametuweka. Elijah akakuja akasema ya kwamba nipe mtoto huyu. Sauti ya Mungu inakuja inakwambia kwamba una changamoto, umejililia sana. Bring all your problems to the Lord in prayer. Cast all your problems to me. Biblia inasema ya kwamba come to me all of you are tired and carrying your heavy loads and I'll give you rest. Yaani njoo kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kama unaamini hivyo, enda kwa Yesu na mizigo yako na changamoto zako, nawe atakupumzisha. Huyu nabii akaambia huyo mama, give me that child. Sauti hii ambayo ninasema ni kwamba waweza kuwa umefika January, lakini umebeba mizigo ya miaka 5, ya miaka 6. Anasema ya kwamba haufai ubebe tena, wekea miguuni pa Yesu na kuambia kwamba Mungu, shughulika na mambo haya ambayo nimeshughulika nayo kwa muda mrefu, ili maisha yako ibadilike. I'm looking for Christians who will be tired of living in the status quo. Natafuta Wakristo ambao wamechoka kuishi maisha ambayo wameishi miaka zote. Na niwaambie hivi ya kwamba kama umeishi maisha ambayo umeishi miaka 5, Haujawahi hata kuzaa, hauna pesa, haijaongezeka, hakuna cheo umepata, nyumba ni ile ile, maisha yako imebaki pale miaka 5. Wahitaji kusema ya kwamba Lord, I want changes in my life. Nataka mabadiliko katika maishani mwangu. And the Lord is faithful, atakufanyia. Bwana asifiwe sana. Haufai uendelee kujililia. Mungu atakufanyia yale ambayo hawezi kufanya. Aliposema ya kwamba give me that child, akaanza kuomba na tunaona vile alivyoomba na akakaagaa kwa huyo mtoto akiomba, aka stretch on him 3 times. Na alipo stretch kwa huyo mtoto 3 times, mtoto akarudisha uhai na akapatia mama yake. This is what happens. Kuna maisha ambayo yatarudishwa. Kuna kitu ambacho kiliibiwa ndani yako ambacho lazima kirudie mwaka huu. Mungu amekusongesha mahali ambapo amekusongesha ili akufanye ushuhuda. Na nataka kusema ya kwamba huyu mama aliendelea kukua na nguvu zaidi. Aliendelea kuamini Mungu zaidi kwa yale ambayo Mungu alimtendea. I want to finish by saying the woman's testimony. Now by this I know. Alisimama akasema ya kwamba kwa mambo hayo umetenda, mimi ninajua ya kwamba wewe ni a man of God. I know that you are a man of God and that the word of God is in your mouth. Ukisoma verse 27, 24, alisema ya kwamba now I know you are a man of God and the word of God is in your mouth. I pray that ulimwengu na walimwengu watashuhudia ya kwamba sasa ninajua ya kwamba you are a woman of God. Now I know you are a man of God and the word of the Lord is in your mouth. Ya kwamba alisikia hadithi ya kwamba huyu mtu ambaye amekuja kwake ni mtu wa kipekee. Alisimama na kusema ya kwamba mvua isinyeshe, haikunyesha. Akashuhudia ya kwamba katika boma yake ameona Mungu akimpatia chakula kila wakati, hakiishi, hakiishi. Na tena kifo inatokea, Mungu anarudisha uhai. Now I know you are a man of God and the word of God that is in you. Kuna neno la Mungu katika ndani yako, kuna uungu katika ndani yako, kuna matendo makuu katika maishani mwako. And that is where the Lord wants to take us this year. Mungu angetaka ya kwamba atutoe katika utukufu huu hadi mwingine, na lazima tutende mambo kama vile anavyoamuru. Mungu angelitaka ya kwamba maisha yetu yasibaki jinsi yalivyo. Kwa hivyo tunapoingia katika mwaka huu, may you experience the experience of the woman of Zarephath and see the grace of God. Muone utukufu wa Mungu. Tusikae katika kujihurumia, tusikae katika kujililia tena, lakini tuenende tukijua kwamba kuna njia mahali pasipo njia. Kuna uponyaji sasa unaopatikana ndani ya Yesu. Kuna ushindi sasa unaopatikana ndani ya Yesu. Hatuko jinsi tulivyo tena. Maisha yetu tayari Mungu ameibadilisha. Twende tukijua ya kwamba sasa si tena wale watu ambao walikuwa wa chini. Mungu tayari amegeuza. He has given us a new status. We are no longer in the same state. Kama kuna mtu alidharauliwa sana katika society ya the African society na ya Waisraeli, ni mama ambaye ni mjane. Lakini asante, kuna watu wakuu waliokuwa katika Zarephath, lakini Mungu alituma Eliya kwa huyo huyo mama mjane asiyekuwa na cheo, asiyekuwa na position, lakini akaenda akatenda makuu katika maishani mwake. Naye amefikishwa mahali ambapo anasema, I now know you are a man of God. I now know that the word that comes from your mouth is from God. Mungu awabariki na ageuze maisha yetu, na tu mwaka huu uwe mwaka wa kipekee, ili by the end of the year tusimame kama this couple and say, You have done so much for me and I cannot tell it all. Kuna wimbo tunaoimba hivyo, mnaijua? Amefanya na siwezi kueleza. That is where God wants to take you. That is what the Lord wants you to tell the world. Wakati ulimwengu unasema ya kwamba nimeshindwa, wakati ulimwengu unasema ya kwamba wiki moja mimi naona kukufa, mimi naona kushindwa, mimi ninajililia, sisi tuimbe wimbo mpya. Wimbo unaosema ya kwamba umenitendea, umenitendea na siwezi kueleza. Biashara yangu imesimama kwa sababu yako. Bwana asifiwe sana. Familia yangu imesimama kwa sababu yako. Ushindi huu ambao niko nao si kwa sababu ya akili yangu mwenyewe, lakini ni kwa sababu ya wewe Mungu. Tuwe na moyo umejaa sifa, kwa sababu hakika pasipokuwa na Mungu tungekuwa tumeangamizwa zamani sana. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa neema ya Mungu tuko mahali tulipo. If I don't say anything, please remember this year is a year to tell God thank you. It is a year to let God do things in your life. Na anapofanya jambo lolote katika maishani mwako, umwambie asante, ili tuangalie ni daraja ngapi ametutoa. And I want to declare January, February, March, April, May kukuwa taraja za ushindi ambazo Mungu atakupatia. Bwana asifiwe sana. Wale ambao wanaamini ya kwamba January itakuwa another level, February usonge ingine, March usonge ingine. I'm not worried of people will come and tell me nimepata shamba mahali fulani, ninaenda kuombea pale, na nimepata mahali fulani, mwingine ameenda kuoleka, mwingine ameenda kuoa. Mambo kama hayo ndio inatakana itendeke mahali hapa. Bwana asifiwe sana, kwa sababu anatuinua kutoka utukufu huu hadi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye Mungu tunayetaka tuabudu. Na every month take stock and see where God has lifted you from. By the end of this year, look back and say, I was in this level, now I am here. I need to glorify the Lord. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.